Katika hekima ya wenye ukoma kuna mambo makubwa sana ambayo kimsingi ni falsafa ya maisha, ni falsafa ya dhahabu katika maisha yetu, kama tukikubali kuapply kama ndugu zetu hawa wenye ukoma wanne. Ziko falsafa nyingi na theolojia pana, lakini moja ya falsafa ambayo nimeiangalia this morning, asubuhi ya leo, ya kwamba wewe ni resource ya gharama sana na haifananishwi na kitu chochote. Wewe ni resource ya thamani sana inayotegemewa. Inategemewa na familia, resource hii ya thamani. Inategemewa na kanisa, hii resource ya thamani. Inategemewa na government, nchi, serikali inakutegemea, na dunia pia inakutegemea, kwa sababu wewe ni rasilimali ya thamani, ni resource. The best resource is you. Yaani kama kuna best resource kwenye maisha yako ni wewe. Na nikawa najiuliza ni namna gani ya kuwa na uhuru wa kiuchumi na uhuru wa kifedha bila fedha. Financial freedom and economic freedom without money. Ni wenye ukoma wanne. Biblia inasema hivi, hawa wenye ukoma wanne wakati wanaishi kulikuwa na njaa kiasi cha wanawake kuchemsha watoto kwenye sufuria wakala nyama ya watoto wao. Fikiri ni njaa ya namna gani? Na mavi ya njiwa, mfalme wa nchi au rais, president wa nchi, ikulu, walikuwa wanakula mavi ya njiwa. Kwa njiwa zinaruka zinaenda kuokota wadudu huko porini, zikinya ndio mfalme, ndio president wa nchi, ikulu. Wanampikia rais chakula ambacho ni mavi ya njiwa. Unaweza ukaona ni kwa namna gani ilikuwa ngumu. Na katika kiwango hicho cha scarcity au kwenye ukame huu, ulitegemea labda nchi ifikirie kuwa na some billions of US dollars pengine, au kuwa na billions za shilingi, lakini without money, one night, usiku mmoja, nchi ilipata kitu kinachoitwa financial freedom na economic freedom, na watu wakapata uhuru wa maisha na furaha ya maisha bila kutumia fedha. Wenye ukoma wanne walichokitumia ni wao kama resource, kama rasilimali ya thamani ambayo imetegemewa na familia zao, inayotegemewa na kanisa, inayotegemewa na serikali na inayotegemewa na dunia. Sasa watu walio wengi hawavalu mawazo yao. Once unapopata idea, haraka sana unakimbilia kutafuta resource za fedha. Namna gani nitapata fedha? Ni mpaka utakapokuja kuhamisha maisha yako na kuhamisha mawazo yako kufikiri fedha, na ukafikiri kwenye mawazo, ukainvesti kwenye mawazo, kwa sababu watu walio wengi hata leo umeandika project nyingi kwenye diary zako na una mawazo fulani, lakini mawazo ulionayo hauyavalu, haufanyi investments kwenye hayo mawazo kwa kutumia muda, kama ni wa kuomba, kama ni wa kufikiria zaidi. Umehama kwenye wazo, umeenda kwenye capital, unaangalia pesa, unajiuliza ni namna gani nitapata hizi bilioni nijenge, namna gani nitapata hizi milioni nikamilishe hii, na akili yako yote iko kwenye fedha. Ni kinyume cha Biblia, maana Biblia inasema katika neno lake hivi, mtu hataishi kwa mkate tu, bali katika kila neno litokalo kinywani mwa Bwana. Sasa fedha na idea ni kipi cha thamani? Waswahili walio wengi wanatafuta fedha zaidi kuliko idea. Wanaombea milango ya fedha ifunguke kuliko milango ya idea kufunguka. Financial freedom na economic freedom ya nchi ilipatikana na wenye ukoma without money, bila fedha. Lakini ni wazo la thamani tu waliposema tutakaa hapa mpaka tufe, tuwaendee Washami, let us go, I will go. Wakaondoka hapo wakaendea jeshi la Washami, na kutoka pale hawakuwa na fedha, si fedha. Mimi kelele yangu this morning ni kukushawishi uache kufikiri juu ya fedha.
Mpaka utakapoanza kufikiri zaidi juu ya wazo ulilonalo. Watu walio wengi hawawekezi kwenye wazo, wanafikiri zaidi kwenye fedha. Hauwekezi kwenye neno la Mungu, unawekeza kwenye mkate. Na mtu hataishi kwa mkate tu. Mshahara, fedha, cash flow haziwezi kuwa na majibu ya dream na vision ulionayo. Lakini idea ulionayo ni ya thamani kubwa. Lakini pia kujua ya kwamba wewe ni resource. Yaani wewe ndio the best resource. Wewe ndio rasilimali ya thamani ambayo unategemewa. Sasa nitasema mambo machache tu ili uweze kuelewa sawa sawa. Nilikutana na kijana mmoja miaka, nafikiri ni miaka inaweza ikawa 7 iliyopita. Nilienda kumfanyia counseling ya psychiatric, alikuwa amepata kichaa. Na nikamuuliza shida ya wewe kupata mpaka unapata kichaa namna hii nini? Akaniambia, bwana, kaka yetu mmoja amezingua. Kwanza baba amestaafu, baba alikuwa askari polisi, amestaafu. Hela aliyopata akanunua fuso, akamkabidhi kaka yetu. Kaka yetu ameondoka na ile fuso, ameenda huko ameenda mkoani, ameenda ameoa, ile gari ameuza. Maisha yetu, mimi mwenyewe niko form 4, kwa hiyo maisha yangu yameharibika. Alikuwa form 6 that time. Maisha yangu yameharibika, baba hawezi kunipeleka university na kaka ndiye ameshazingua. Nikamwambia sasa kaka yako amezingua, halafu wewe unapata kichaa na wewe ndiyo resource. Akaniambia unajua tena familia ndio imetumbukia kwenye shimo na hatuwezi tena kuendelea. Na yeye alikuwa anaonekana kaka yake ni mkubwa kwake sana, yeye ni mdogo wa huyo kaka aliyezingua, yeye ni kama wa 8 hivi au wa 7 au wa 8 huko mbali kabisa. Kwa hiyo ana masikitiko makubwa kwamba ana vision ya kubadilisha family economy, kubadilisha financial hali ya kiuchumi ya familia na fedha, lakini kaka mkubwa ashazingua na ametumia hiyo resource ya familia na kustaafu na hela ya mzee na maisha yameishia hapo. Kwa hiyo anasema maisha ya familia yameishia hapo. Nikamwambia no, wewe una majibu. Na ukimwangalia kaka mkubwa aliyezingua, hauna namna ambavyo utaacha kupata kichaa. Lakini kwa nini usimaintain afya yako ya akili? Kwa sababu wewe ni resource binafsi, ni resource kwenye hii familia. Futa kabisa hiyo akili ya kaka yako kwenye kichwa chako, lakini uanze kujiweka wewe kwamba I will, I must, ninaweza na nitafanya mabadiliko hapa nyumbani. Wewe ndio tunakutazamia na wewe ndio tunakutegemea. Kwa nini usiwe wewe na sio kaka yako? Akaniambia, mchungaji, kama umesema na mimi vile. Nikamwambia sasa huko hapa ni kichaa, na kushauri tumia dawa hizi vizuri ulizopewa. Unahitajika kufanya mtihani wa form 6 this year, jitahidi ufanye mtihani kwa sababu wewe ndio resource pekee iliyobaki. Kaka yako ashazingua. Ngoja niwaambie, katika maisha haya ukasimama ukapataga mahali pa kusingizia kwamba sikusoma, kwamba baba yangu hakunifanyia hiki na hiki, kwamba kaka yangu au dada yangu. Yaani kuna mtu ambaye ana improve failure kwenye maisha yake akiangalia aliyemtangulia, na wengine wana improve failure kwa kuangalia serikali. Acha nikuambie leo, yule dogo alinielewa, alianza kusoma, alimaintain afya yake ya akili, akamaliza degree ya kwanza, akaunganisha na masters, akapata scholarship, akaenda kusoma Ulaya, akarudi hapa, akaajiriwa, akaanza kufanya biashara. Nikawa namfanyia mentorship program. Muda mfupi baadaye, ninavyoongea na wewe leo hapa, ana semitrela sio chini ya 25 zinazozunguka hii Afrika hivi kwa biashara. Amejenga nyumbani, mpaka kesho ananiambia sasa ndio ninaelewa kwamba mimi ni rasilimali ya thamani kuliko nilivyokuwa ninaangalia. Mabibi na mabwana, kama kuna jambo ambalo unapaswa uliangalie kwenye maisha yako ni kujiondoa katika kulaumu mtu mwingine au watu wengine au taasisi au serikali kwa ajili ya maisha yako. Na hakuna bangi mbaya kama hiyo. Yaani hakuna ulevi mbaya kama huo. Ukipata mahali pa kusingizia, ni kwa sababu mke wangu hanisupporte, ni kwa sababu mume wangu sio supportive kwangu, ni kwa sababu government sio support. Government was there, serikali ilikuwa pale, na kulikuwa na wizara ya ulinzi, walishindwa kulinda. Kulikuwa na wizara ya chakula, walishindwa kuleta chakula. Kulikuwa kuna wizara zote, Na president mwenyewe anakula mavi ya njiwa. Sasa nani wa kumsaidia mwenzake? Na ni nani aliyeleta msaada? Nachoweza kusema hapa, kama kuna kitu kibaya vile vile cha bangi, ni kufikiri kwamba kila kitu serikali itakufanyia. Nataka nikuhakikishie, serikali inakutaka wewe, inakuhitaji wewe, na ni wewe utakayeweza kusupport. Wanafalsafa wengi wa siasa na viongozi wengi waliofanya mambo makubwa duniani, miongoni mwao ni wale waliosema kama Marekani. Akasema usijiulize Marekani itakufanyia nini, lakini ni wewe utaifanyia nini Marekani. Kwa maana nyingine, kama hakuna mawazo ya wenye ukoma, nitaifanyia nini Israel? Wakawa wanafikiri Israel na government yake itanifanyia nini? Wangeendelea kula mavi ya njiwa na wanawake kula nyama za watoto. Lakini wale wenye ukoma waliweza kuwa supportive kwa government, kwa sababu mtu mwenye idea akajikubali ana thamani kubwa na anaweza kusaidia kanisa, anaweza kusaidia jamii, na anaweza kusaidia familia, anaweza kusaidia na serikali, anaweza kusaidia dunia. Nani asiyejua ya kwamba Yusufu aliyeuzwa mtumwa ndiye alikuwa rasilimali ya thamani ya kuilisha dunia kwa miaka 7, na government ya serikali ya Egypt ilikuwa pale. Nataka nikuambie leo tuna vijana ambao wanachonganishwa, yani wanasukumwa kuambiwa mateso walionayo ni kwa sababu labda ya kanisa, ni kwa sababu labda kanisa halijasimama kwenye zamu yake, ni kwa sababu ya wazazi, ni kwa sababu ya serikali. Yani unapewa tu kisababu cha kuua vision iliyoko ndani yako. Ukishapewa sababu, na kwa sababu ya ugumu wa maisha una believe kwamba ni kwa sababu ya fulani. Lakini kwa nini usiwe Yusufu utakayelisha dunia miaka 7? Kwa nini usiwe Daudi utakayemuua Goliathi? Si vijana wenzako? Ni vijana wenzako. Kwa nini usiwe Danieli mwenye majibu ya ndoto ya mfalme? Ni vijana wenzako ambao serikali ilikuwa inawategemea wao. Lakini ukishakuwa kijana ambaye umeambiwa shida yako ni serikali, kiukweli utaishi maisha ya tabu na utaua ule uwezo ulioko ndani yako. Ni maombi yangu asubuhi ya leo, hawa wenye ukoma wanne watufundishe ya kwamba tuna majibu yatakayosaidia jamii, yatakayosaidia familia, yatakayosaidia kanisa. Tuna majibu ya kusaidia nchi, na sio nchi ina majibu kwa ajili yetu, sisi tuna majibu kwa ajili ya nchi. Heri wale watakaosikia, na ni heri wale watakaoelewa, na ni heri vijana wa Kiafrika watakaoelewa haya, waachane na mawazo potofu ambayo yanadanganya mioyo yao. Wao waangalie vijana wenzao katika Biblia walifanya nini na wao sasa hivi wanafanya nini. Tumsifu Yesu Kristo. Do, mmenitizama leo. Bwana asifiwe. Manake unajua uzuri wa mtu ni kumwambia ni mama yako ndio tatizo, ni kaka yako ndio tatizo, ni mjomba wako ndio tatizo. Basi anajiona kweli, yani mimi nafaa, lakini fulani ndio tatizo. Never. Wewe unayo majibu na uhakikishe unaleta majibu, na tunasubiri majibu yetu. Na kuambia wewe una majibu yetu na tunayasubiri majibu yetu. Kwenye familia una majibu yetu na tunasubiri majibu. Ni wewe rasilimali ya thamani. Tumsifu Yesu Kristo.